Iko kikao nakijua.
Hapana.
Mimi niliitwa na chifu nyumbani kwake. Nilivyofika pale akanieleza kabisa kama kile kichupa kimepotea.
Eh?
Vipi? Kichupa kimepotea. Mimi mwenyewe nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe.
Oh! Kichupa kimepotea.
Mama Kivunde, kichupa kimepotea na ndio kikao hiko kinachoitwa na kitakuwa hiko ko.
Kwani hichi kijiji kuna nini?
Nitasielewi.
Mbona kuna kizungumkuti ambacho tukielewi?
Yaani ubaya juu ya ubaya kwenye hiki kijiji. Kila siku hili, kesho hili. Kichupa kimepoteaje kwanza? Jifikirie mwenye kichupa kinapoteaje?
Tusubiri. Hiyo kesho twende tukamsikilize chifu kuna nini.
Haya, mimi naenda.
Basi haya, Big Pop, leo ngoja nikutoe manake siku ile nilikuacha mwenyewe. Leo ngoja nikutotoe kidogo.
Haya.
Maana tumeongea hata ugali ujala.
Ugali wa kazi gani sasa hivi?
Jamani, mgeni akija sana anaandaliwa.
Basi ndio hivyo ndugu wangu.
Mimi nimekuelewa ila
Iko kikao sijui kesho itakuwaje kwa hiyo chifu.
mbona mazito.
Yaani mimi nakwambiaje, yaani ubaya utakuwepo. Sijui utakuwa ubaya gani kesho kwenye kikao. Maana ana hasira chifu.
Wewe unamuona kwanza akiongea na kwambia nitakulamba.
Hey.
Jamani.
Naweza nikasema kama Mungu kaamua kutukutanisha tena, na naweza nikasema damu yangu mimi na wewe inaendana. Hivi unaweza ukaniambia bado hujataka kunifikiria kiupande wa pili, kuwa na mtu mkubwa kama mimi, kinguya akipenda penda, eh?
Hivi wewe unanichukuliaje? Unachukulia sina kazi nyingine za kufanya zaidi ya kuwaza upuuzi wako? Nikwambie tu, sijawahi kukufikiria hata siku moja na sitokufikiria. Mimi nilijua umeagizwa na chifu, maana chifu ndo ndoto yangu kubwa ya kuwa naye. Mimi nina ndoto ya kuwa malkia wa himaya. Nataka niitawale himaya yote. Sasa nikiwa na wewe, heshima gani ambayo utanipa kwenye hiki kijiji? Mimi nataka heshima kubwa, nataka niheshimike. Sijui unanielewa?
Yaani unavyosema kuhusu hilo chifu, hujui alipokuwa yule mtu hakupendi. Na juzi nilijaribu kumgusia kuhusu wewe, huwezi amini, nikatapika pale pale, kachafua mazingira. Nikasema chifu, samahani, sitolirudia tena kulitaja hilo jina. Sasa unanishangaza unaponiambia kwamba unampenda. Sasa utakuwaje na mtu unaompenda ambaye hakupendi eh?
Ondoa huo upuuzi wako. Chifu hawezi kuwa kama hivyo unavyomzungumzia. Chifu ananipenda, ila tu hajapata muda mzuri wa kuja kuniambia. Na unavyoonekana umeagizwa na chifu, ila unapindua pindua tu maneno.
Mimi cha kukupa ninacho tena kikubwa na cha ndoto yako. Wewe si unataka umalikia au unataka nini? Nilishakwambiaga nyuma, nipo tayari kumwangamiza chifu kwa ajili yako. Mimi nakupenda. Hivi uoni mimi ninavyoteseka eh?
Wewe ni kama kibaraka tu kwake, hauwezi ukaongea lolote. Na wewe upuuzi ukiendelea kuongea, nitamwambia chifu kila kitu. Usije ukarudia tena kunisimamisha na kuongea upuuzi wako. Niache niondoke.
Yaani nitahakikisha mpaka nampata Cheupe. Siwezi nikakiacha Cheupe. Kashajaa kwenye moyo. Hapana. Na huyu chifu akizidi kuleta mambo yake namaliza, nahakikisha Cheupe nakuwa naye, na nitahakikisha atakuwa malikia, na mimi ndo nitakuwa mfalme wa himaya yote. Kinguya akipenda penda.
Yangu Mzumeni, unaendeleaje?
Mshukuru Mungu ndugu yangu. Wewe.
Ah, salama, ingawa si salama. Unajua katika watu ambao wanapitia magumu, Mzumeni ndugu yangu, mimi naweza nikasema mimi namba moja kwenye hichi kijiji. Mzumeni ndugu yangu, mimi nateseka, mimi napambana, usinione hivi ndugu yangu, mimi nahangaika na vingi. Mzumeni, mimi nataka nikuelezee tu hili jambo kwanza la mke wangu ambao wewe najua nilikuwa nakuelezea ndugu yangu, ila ulikuwa haujui lina uzito gani ndani yangu. Ndugu yangu, mimi nimehangaika na mke wangu. Mimi nilifuata maelekezo ya mjomba wako kwenda kwa bibi Kipompi, sikufanikiwa kumkuta yule bibi. Zaidi ya mara mbili sikufanikiwa, ila alokuja kuniambia Meli kwa mke wangu kaamka, mimi naenda nyumbani namkuta nje kapona mzima wa afya. Ni kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo mke wako umekuta mzima lakini hujui katibiwa na nani.
Sijui ndugu yangu, yaani kumshukuru tu Mungu. Ndugu yangu, mimi mengi yameniandama. Acha tu hilo ndugu yangu. Ninavyokuambia sasa hivi mke wangu alikuwa ndani zaidi ya wiki, lakini shambani hakuna muhindi hata huo
Mmoja.
Mahindi yote Mzumeni yamechukuliwa na sijui nani aliochuma.
Mahindi kachukua nani?
Yaani tena, yaani sijui kuna watu sijui tuna mikosi, sijui tuna majanga gani.
Mzumeni nataka kumwambia nini tena huyo? Ina maana akashindwa kula nini? Ngoja niwaharibie. Afu jitu eti oh, wewe unataka ule afu mvua inyeshe, asa mvua ikinyesha siko belo.
Unaona? Unaona? Mzumeni. Muhindi, jani la muhindi hili. Mzumeni, hili. Wewe
Achana naye. Achana naye.
Mzumeni ni Mzumeni, mahindi yangu mimi nahangaika. Si jani la muhindi hili ndugu yangu.
Ndugu yangu, tulia, achana naye.
Binadamu hawana shukrani, minywele michafu, yeye chafu.
Achana naye.
Unamsikia?
Achana naye.
Kabeba muhindi ndugu yangu. Mimi nalalamika hapa kuhusu mahindi yangu Mzumeni.
Mahindi, nikula mahindi alafu na povu.
Sikize mimi.
Unaona?
Sikize mimi.
Huyu
Nakupiga mimi. Nakupiga.
Achana naye.
Nakupiga mimi.
Toa, tulia. Achana naye. Achana naye. Yule achana naye chizi tu. Unabishana naye yule chizi, achana naye.
mimi nahangaika ndugu yangu, mimi nateseka nalima.
Najua.
Mwanangu huoni kabeba majani ya mahindi yale.
Nisikilize. Nisikilize. Mahindi umeona kabeba majani mangapi? Kabeba majani ya midizi pale, kabeba na ile ya mahindi. Yale majani kama majani mengi. Kwa unataka kutumia nguvu. Wewe mwenyewe hapo unaona mguu mbovu. Sio mguu mbovu.
Mzumeni, mimi naumia.
Usitumie nguvu kubwa kumtuliza yule, tumia nguvu yako shambani.
Ndugu yangu, mimi natumia nguvu nyingi sana. Mzumeni, natumia nguvu nyingi sana. Msikia, acha tu niende tu miaka nikande kwanza mke wangu kaundime wangu.
Yaani wewe achana naye.
Poa, nimekuelewa ndugu yangu Mzumeni. Tutaongea bwana.
Baadaye.
Yaani shoga yangu, nina matatizo makubwa sana. Sijui hata nifanyeje. Hapa nilipo nina matatizo makubwa sana. Yaani sijui hata nikusimulieje.
Matatizo gani tena shoga yangu?
We acha tu. Sijui hata nitakwambiaje shoga yangu, lakini we usijali. Nitapanga siku nije nyumbani kwako nitakuhadisia shoga yangu, wala usikonde.
Oh. Sasa kumbe ndio maana siku mbili tatu hizi sikuoni nyumbani.
Natuliaje kwa mfano? Naanzaje kutulia? Yaani hata mudi ya kutulia nyumbani siwezi. Yaani sijui hata nikuhadisie vipi. Ila nikipata muda shoga yangu, nitakuja nyumbani kwako, nitakusimulia vizuri. Maana wewe acha.
Nipo shoga yangu, nitakusubiri. Wala usijali.
Sawa, haina shida. Maana hapa kwenyewe nataka niende juu kwa yule bibi nani nikafate dawa anisaidie matatizo yangu.
Okay, sawa. Sawa. Vipi shoga yangu tena? Kulikoni?
Yaani yule unamwona yule dada alopita hapa? Mwenye sura mbaya yule kama ukoko wa jana uliolala. Simpendi yule dada jamani. Yaani simpendi.
Sasa? Sasa shoga yangu, na hivyo unavyomuongelea mambo si ndio yatazidi kwa magumu.
Yaani na kama ubaya uache uwe ubaya zaidi. Maana Yule nahisi matatizo yote nyumbani kwangu chanzo kikubwa ni yule yule dada. Dada ana roho mbaya, usimwone vile mweupe vile, lakini roho yake ndani ni chafu, ila siku yake ipo moja. Shoga yangu, tuondoke, maana hapa kama bwawa tushaingia ruti.
Ubaya huo umeanza mwenyewe utakurudia. Ubaya huo umeanza mwenyewe utakurudia, kijana uniwezi mie. Ubaya umeanza mwenyewe utakurudia, kijana mimi uniwezi. Ubaya huo, ubaya umeanza mwenyewe utakurudia, kijana umeanza mwenyewe, kijana.
Taarifa, mnahitajika wote wanahimaya kwenye kijiji chetu kwa chifu, kuna kikao na bila kukosa mnahitajika wote wanahimaya kwenye kijiji chetu. Tumeelewana?
Sawa. Taarifa vipi? Kikao chifu anatuita wote, kuna nini? Ngoja nikamwone Makivunde. Hii taarifa kweli naye atakuwa nayo kweli taarifa? Ngoja niende nikaone.
Mkuu, mkuu,
Maisara,
mkuu wangu kwema?
kwema kabisa. Habari za utokako Maisara?
Salama kabisa mkuu wangu. Yaani habari ni njema kabisa.
Ehe,
Nadhani unanielewa. Mimi ukiniagiza kitu natekeleza kama unavyotaka mwenyewe.
ni kweli.
Nimefikisha taarifa kwa kila mmoja wetu, na taarifa zimewafikia vizuri na wamepokea.
Aha.
Wamesema ikifika muda wa kukutana kilingeni watafika kwa wakati.
Kwa hiyo kila mmoja umempa taarifa ya kikao Maisara.
Ndiyo mkuu wangu.
Sawa sawa. Alafu Maisara, hey, yani leo nina furaha kwenye moyo wangu. Yaani wewe hicho cheo chako hicho siwezi kukivua abadan. Ile kafara niliyokutuma ukaifanya. Mke wake si amekuja hapa?
Mke wake amekuja?
Kaja analialia. Eti oh, mme wangu jogoo alipandi mtungi, si kimepanda kimerudi, na siku ya tano si na siku ya ngapi. Nilichomwambia mimi sasa, shida yako nini kilichokuleta hapa? Akasema oh, mimi nimekuja nilikuwa naomba mama unisaidie. Nikamwambia sawa, mimi shida kama hizo naziweza. Unaona? Basi mimi nikamwambia kwamba subiri baada ya siku mbili dawa niziandae ili uje uchukue. Oh, mama, siku mbili mbali. Unaona? Siku mbili mbali zote. Mimi nataka leo hii au jioni. Nikamwambia sikiliza, nikwambie. Hilo tatizo kwangu limefika. Inabidi hapa unipe kazi kwa sababu dawa zako ni za kuandaa. Basi nipe leo tu, kesho jioni saa 1 uje. Unaona? Sasa mimi ninachotaka kumfanyia, hey, hata nisahau na atajuta. Dawa za kuoga nitampa akanywe na dawa za kunywa nitampa akaoge.
Mzumeni,
Ambie ndugu yangu wewe.
unajua hapa kijijini kuna watu wengi sana. Mi ningeweza kabisa kuambia mtu wote ambaye mwananchi katika kijiji hiki na vile vile mtu ambaye namjua, lakini nimekuamini wewe kutokana nilijua kama ndugu yangu ama rafiki yangu. Sasa siku umekaa na kali ya chuma, kitu gani ambacho ulichotaka kumwambia?
Umenifurahisha sana mkuu wangu. Najua jambo langu ni jambo lako. Mimi nimepishana naye muda si mrefu.
Ha,
Tena ameniangalia kwa dharau hizo. Nikasema huyu sio kwenda naye pupa. Nisitumie nguvu nyingi sana wakati huyo ni kuku wangu tu. Jua likifika anaingia ndani.
ni kweli.
Halafu mme wake mimi namtumia kwa maslahi yangu binafsi. Zakari yake ninayo, naimiliki.
Wow.
Sasa wasiwasi wa nini? Yeye mwanamke anaanza kuleta maneno mengi, ajui kama mimi ndo kila kitu kwa mume wake. Yeye kabakia tu na kama ligome, mti mzima ninao mimi.
Sasa hawezi kuniumiza kichwa. Ila mkuu wangu yule mimi lazima niende naye sawa, niende naye sahani moja mkuu, kwa sababu haiwezekani mimi aniangalie kwa dharau zile.
Sawa sawa
Mwanamke anadharau sana yule, alafu anijui vizuri kiundani mimi ni nani. Mkuu wangu mimi umenipa kazi, umenipa cheo, lazima nikitumie cheo hiki kama unavyotaka wewe, na mimi nategemea niwe ukitoka wewe mkuu ndo niwe mimi. Nafasi hiyo naipigania sana kwako mkuu wangu.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi na wewe sasa hivi yani kama zaidi ya ndugu. Umenipa siri yako na ukaniamini kuliko wanakijiji wote. Wanakijiji wapo wengi sana. Na mambo yako umenipa siri yako mimi na mama umeniamini. Sasa kwa nini uwe na wasiwasi? Mimi Kalia Chuma nilikutana naye kweli ile siku, ila hakuzungumza na mimi chochote na wala mimi sikumwambia chochote zaidi ya yeye aliniambia kwamba mke wake alipatwa matatizo, aliumwa karibia wiki nzima. Ushaona? Akaniambia sasa ghafla tu amepona, ila alikuwa juu ameponeshwa na nini. Mimi sikumwambia kwamba wewe ndio ulihusika kwenye ile tukio, ila tu bahati nzuri wewe mwenyewe ukatokea. Lakini siwezi kutoa siri yako wewe kwa mtu mwingine kwa sababu najua ni hatari kwako.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nakutegemea kama ndugu yangu hapa kijijini hapo. Yule si mjomba wako? Basi sawa, tutaongea baadaye.
Maisara, nakupenda sana na ninakuamini sana kwenye kazi.
Na yule mwanamke yule akija tena kwako, naomba mpe upupu akaoge umuwashe, maana kazidi anahangaika sana.
Maisara, tutakutana kwenye kikao.
Sawa mkuu wangu, basi mimi ngoja nikaendelee na majukumu mengine ili baadaye nifike kwa wakati.
Sawa Maisara. Hey, yaani hili jembe Maisara, hili ni jembe zaidi ya shoka. Kila ninachompa kufanya Maisara anaenda nacho sambamba. Kila ninachompa Maisara kufanya, yaani watahakikisha kile kijiji chote kafara zitatoka kwa kila mtu na nyama tutazila hapa.
Sisi hapa mpaka niagize sigara huko juu.
Maisha yanatia nini? Aha, mjomba.
Ah?
Vipi mjomba?
Wema.
Nashukuru Mungu vipi?
Safi kabisa.
Basi.
Yaani umri huo tushaanza kupiga hivi.
Mjomba, kazi zangu nazijua.
Eh. Sasa mjomba, una mpango gani na yule chizi?
Ndio. Chizi.
Eh.
Mimi.
Kwani naongea na
Sasa mimi yule chizi unajua kabisa chizi. Mimi naweza nikaa na mpango naye gani? Nitaongea naye nini? Kwa nini umeniuliza?
nimekuuliza kwa sababu juzi wakati napita kwenda Ijumaa nimekuona.
Mjomba, unazeeka vibaya. Inawezekana kwa umenifananisha, sio mimi.
Eh. Eh. Haya. Haya.
Sio mimi.
So wewe.
Inawezekana kwa umenifananisha.
So wewe.
Mjomba, sio mimi, niamini.
Sawa. Uzeeka vibaya. Sawa. Hilo nitalifuatilia. La pili, tumeitwa kwenye kikao kwa chifu.
Kuna tatizo.
Tutajua huko kwenda. Wewe nenda kafanya kazi zako. Hilo la chizi na wewe utalifanyia uchunguzi.
Basi sawa mjomba.
Haina tatizo.
Wewe fuatilia.
Sawa.
Mimi kwa niende na mishe zangu.
Kazi njema.
Haina shida.
Yaani mtoto anaweza akanikatalia. Nimemuona mwenyewe saizi ananichinjia ananiambia nimezeeka. Ama kweli kizazi cha 2000 hichi. Eh.
Odi.
Mama, Bi Mwamvua, odi. Mama naye sijui kaenda wapi. Mama, mama leo hayupo, kwenye mkeka wake hayupo.
He. Mwanangu.
Mama shikamoo.
Mara kwema.
Salama, nimeita huko nyuma.
Mimi nilikuwa huko nilikuwa nakuandalia hiyo dawa yako.
Afadhali mama, nashukuru kwa kweli.
Tena kwenye mkeka pale nikakupe maelekezo.
Aya mama. Oh.
Nilikuwa huko polini nakutafutia tafutia na kuandalia. Si nilikwambia leo uje, unakumbuka ahadi yangu?
Nakumbuka mama, ndo maana nimewahi mapema.
Kweli umekuja kwa wakati mwanangu. Dawa yako nishakuandalia hii hapa.
Kwa hiyo hapa mama, jambo langu limeisha kabisa.
Hayo majani mwanangu. Hayo majani dawa. Naomba unisikilize kwa makini mama. Hiyo hapa inatakiwa akoroge kwenye chai asubuhi na jioni. Kama anavyokoroga sukari vile, anatia na hiyo. Kwa muda wa siku hizi utanitafuta.
Kwa hiyo mama, leo mambo yote yanaisha.
Yaani utafurahi mwenyewe na utakuja kunipa mrejesho kwamba mama sasa hivi nafurahi.
Mama, asante mama, nashukuru. Acha niwahi niende nikamtengenezee saizi jioni.
Karibu sana.
Aya, jioni njema mama.
Haya. Sasa nimeshampa za kutia kwenye chai. Hapa akija sasa nampa nyingine za kujipaka. Yaani nikishampa za kujipaka hizo, kama hapandi mtungi sasa atapanda pipa.
Nonje mke wangu. Nonje. Nonje.
Abe mme wangu.
Ah! Njoo mama nje hapa na kigoda kwanza. Maana nimechoka.
Leo umewahi baba.
Ah, wewe acha.
Karibu mme wangu.
Asante mke wangu.
Afadhali mwenzangu umerudi mapema leo. Nimetoka kule juu kwa yule Bi Mwamvua kukuchukulia ile dawa nilokuambia.
We.
Tena amenipa, nimeipata hii hapa. Maana nimefika muda si mrefu hapa na mimi.
Mke wangu unajua hata siamini. Kwa maana hata kaniambia naenda kupona sasa.
Tatizo lako litaisha kabisa, utakaa sawa tu mume wangu.
Nafurahi sana mke wangu. Ehe. Niambie hiyo dawa inatumika tumika vipi? Ehe.
Hii dawa kaniambia unatumia kutwa mara mbili kwa siku tatu. Ina maana asubuhi na jioni. Kwa hiyo ngoja nikuandalie ili uianze leo leo jioni mume wangu.
Mke wangu, hapo hamna cha kusubiri. Naomba hiyo dawa sasa hivi, nyanyuka hapo nenda kanitengeneze tena, eka kwenye ile jagi kubwa. Sio kijagi, jagi kubwa. Yaani nataka nikirudi ni mwendo wa kunywa kunywa tu, sawa? Mke wangu, yaani katika vitu ambavyo umefanya, hicho ni kitu kikubwa sana umenifanyia. Maana mimi nilikuwa hata amani sina. Yaani hata ukitembea uko najisikia kama sio hata mwanaume, sio najisikia niko kiumbe gani. Yaani hapo najisikia mimi na mimi nishakuwa mwanaume. Nashukuru sana mke wangu kwa kunifanyia hicho kitu.
Usijali mume wangu.
Nashukuru sana, sijui hata nikulipe nini mke wangu.
Usijali. Si unajua ninavyokupenda na ndio maana nakuhangaikia sana. Wala usiwe na mawazo. Kuwa tu na furaha. Najua kabisa maana watu wanavyomsifia yule bibi, si unajua kijijini wanavyompa sifa. Lazima utakuwa sawa mume wangu.
Pia mke wangu, mimi naona nikuache. Maana nataka niende shambani, kuna wazee nataka nikaongee nao.
Haya sawa, ngoja nikuandalie chakula nikutengenezee na hii dawa ili ukija uinywe tu. Ngoja nikuletee viatu. Maana leo umeenda peku peku mwenyewe.
Naweza nikapata mabosi.
Hakika hii ilikuwa ni fedhea. Mpaka mke wangu ananipambania hivi. Ah, sitakuja kumwacha milele.
Ubaya!
Uletwe, uletwe, uletwe.
Ubaya!
Uletwe, uletwe, uletwe.
Ubaya!
Uletwe, uletwe, uletwe.
Kuna jambo limenikera sana. Kobelo ni mtoto mdogo sana. Amethubutu kuja kwenye himaya yangu na kuanza kunitisha mimi. Nimeumia sana sana. Sasa basi, naomba mnisikilize kwa makini. Nataka damu ya Kobelo ije hapa kilingeni haraka sana.
Sawa mkuu.
Mmenielewa ninachoongea?
Ndiyo mkuu.
Kobelo hawezi kuyumbisha kichwa changu. Kobelo anathubutu kuja nyumbani kwangu na kunitisha mimi. Kobelo anataka kutawala himaya yangu. Sio kweli. Damu ya Kobelo
Iletwe, iletwe, iletwe.
Damu ya Kobelo
Iletwe, iletwe, iletwe.
Damu ya Kobelo
Iletwe, iletwe, iletwe.
Sasa mnaweza mkaenda. Maisara,
Ndiyo mkuu.
Hii vita tutapambana nayo mpaka tujue mwisho wake. Sawa Maisara?
Sawa mkuu.
Nakuamini sana Maisara wangu. Wewe ndio kijakazi naye kutegemea katika himaya hii.
Sawa mkuu.
Tuondoke Maisara.
Nonje! Nonje!
Mlango vipi?
Wala umagu.
Mlango vipi mlango? Mlango vipi mlango? Wangu. Umekuwaje? Ngoja nikamwite yule bibi mkubwa.